Zaidi ya vijana 100 kutoka eneo bunge la Saku, ikiwemo wale wa bunge la vijana la Saku Youth Assembly SYA, wamepewa hamasa kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, mimba za mapema, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uwekezaji. Vijana hao wamepata mafunzo hayo kwenye hafla iliyoandaliwa hapa mjini Marsabit na shirika la Initiative for Progressive Change IFPC kwa ushirikiano na shirika la Child Fund na kutoa fursa kwa vijana kufunguka kuhusiana na masuala yanayowaathiri katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi wa shirika la IFPC Hassan Mulata ametaja kwamba kikao hicho kimewapa vijana nafasi ya kujifunza mengi kuhusiana na masuala yanayowaathiri.
Imekuwa hafla ambayo imeweza kuleta vijana takriban 100, na katika mazungumzo hayo kuna mambo mengi yamejitokeza ya kwamba vijana saa zingine hawana ile nafasi ama ile space ya kumzia hizi masuala, hasa reproductive health rights, na pia kuweza kujielewa kama vijana, kwa sababu kuna changamoto nyingi wanakumbana nayo kama vijana, lakini ile safe space ya kushare na kujua namna ya ku overcome.
Mulata vilevile amekariri hoja ya vikao kama hivyo kuandaliwa mara kwa mara, kwani vinawapa vijana kutoka tabaka mbalimbali nafasi ya kutengamana sawa na kudumisha uwiano.
Tutazidi kuendeleza mazungumzo kama hii na tutaweza kuwapa ukumbi vijana waweze kuendeleza hii mazungumzo, ndio waweze kuelewa kwamba zile mbinu ya kukabiliana na changamoto ambayo inawakumba, ambapo nyingi za hizi changamoto inakuwa ni ya kibinafsi. Na unajua, kama kwa mfano changamoto ya ukosefu wa ajira ni kitu ambayo ipo hapo nje na mtu anaweza ona yenyewe ni kazi ndio hakuna na unaweza tafuta kazi, lakini changamoto kama sexual reproductive health rights kwa mfano, changamoto kama mental health issue, changamoto kama kutokuwa hata na hiyo safe space ya kuzungumzia, ni vitu ambao huwezi ona hivi na useme huyo ama hawa vijana wako na hizi, until wewe mwenyewe wape hiyo safe space waweze kuzungumzia, wafungue roho na wenyewe wazungumzie.
Kwa upande wake, afisa wa shirika la Child Fund Fancy Obuya ni kuwa shirika hilo litahakikisha kwamba lipo katika mstari wa mbele kupambana na masuala yanayowaathiri vijana wa kaunti ya Marsabit.
Today we had an engagement with youth from Saku sub-county where we were discussing mostly about climate change, action, peace and how we can move forward as young people by being involved in development of our county and the nation at large. We have to involve youths in decision making. So by bringing them together to talk about things which are affecting them from the community level will help us to develop our work plans and what need best for them.
Fancy ameahidi kuwa kama shirika watazidi kushirikiana na mashirika mengine sawa na washikadau wa idara ya vijana ili kuunga mkono na kupiga jeki ajenda za vijana hapa jimboni, swala analotaja kuwa litasaidia katika ukuaji wa vijana.
Kama Child Fund tuna jukumu kufanya kazi na vijana kwa sababu hao vijana ndio the leaders of tomorrow. The peace and climate change are interconnected global issues that affect everyone regardless of their age. So engaging youth, which we've done today, will ensure that the perspective and needs of the future generation are taken care of and they are involved in decision making. So as Child Fund, what we are planning with our youth today, we've talked about how we can access maybe finances, for example, from the Youth Enterprise Fund, where they can access those funds to develop themselves or to do businesses as a group, as an individual. So we are trying to bring them together and even to bring other partners to talk to them.
Aidha, vijana waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Diram Guyo wamepongeza mikakati iliyowekwa na mashirika ya IFPC na Child Fund katika kupambana na changamoto zinazowaathiri wao. Ameahidi vijana watakuwa mabalozi wa habari njema walizopashwa, ikiwemo jinsi ya kutatua changamoto zinazowaathiri vijana na namna ya kutafuta suluhu.
Tumeona watu wetu wanapitia changamoto kadhaa. Changamoto moja tumesema ni lack of employment, whereby our youths are not employed. After they are done with their education, they come back home and due to lack of employment, many of them they end up stressing a lot, na hiyo inawasumbua akili sana. Through the office of Child Fund here in Saku, tumefunzwa mambo mingi kama mental health.
Issues, how to use our network very well, whereby some of our youth, we are deep into social media usage, and I urge these youths wenye tumeattend hii hafla leo tusipate tu hii information for our own, all of us to go back to our homes. We have so many friends behind ourselves. We can go back and teach also them.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.